Jina la Erasto Nyoni wengi wanalifahamu kama ni beki mwandamizi wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, lakini pia Simba Sports ni miongoni mwa watu ambao wanaboresha ile safu imara ya ulinzi ya Simba Sports. Jumapili wana kibarua kigumu dhidi ya RS Berkane, ukiwa ni mchezo wao wa nne wa hatua makundi ya kombe la shirikisho Afrika, wakiwa wamepoteza mmoja tu dhidi ya RS Berkane wa kufungwa magoli 2-0 ugenini. Jumapili wanamkaribisha RS Berkane katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ana nini cha kusema?
Tunapeana moyo jinsi ya umuhimu wa hii mechi inayofuata. Kwa hiyo kila mmoja anajua umuhimu wa hii mechi. Kwa hiyo kila mmoja atapambana ili tuweze kuhakikisha tunapata pointi tatu.
Erasto, hali ya hewa ya Morocco na huku ni tofauti, kule baridi, huku joto kidogo. Tutarajie kuwaona kwenye ubora wenu kwa 100% kutegemea zaidi pia faida ya hali ya hewa ya nyumbani Dar es Salaam.
Kwenye mpira hali ya hewa inaweza kuwa na asilimia chache sana, lakini kwamba inategemea na kwamba nyinyi mmejipanga vipi. Kwamba sisi kiupande wetu tumejipanga, kutokana na hali ya hewa ya nyumbani kwetu tumejipanga. Kikubwa tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia tuweze kupambana hiyo siku, tuweze kupata na tuibuke na ushindi.
Pengine nini ambacho unapenda kuambia mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi kuelekea kwenye mechi hii?
Mimi naomba washabiki wote wa Simba na Watanzania kiujumla, mimi naomba waweze kuja Taifa siku ya Jumapili, waje kutupa support, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo tunaomba waje kwa wingi, waje kutupa support. Sisi tutawapa kile ambacho wanachokihitaji. Tutawapa furaha ili tuweze kuhakikisha tunapata hizo pointi tatu.
Kwa Mkapa hatoki mtu. Mnakwenda kucheza na timu ambayo mchezo uliopita waliwafunga mabao 2-0. Pengine tuambie ugumu wa kwenda kuanza mechi zile dakika 90 na timu ambayo mchezo uliopita waliwafunga.
Hilo tunalijua na sisi tumejipanga kwa hilo. Kwa hiyo sisi tunaangalia kiupande wetu tumejipanga vipi ili tuweze kuhakikisha na sisi tunapata pointi tatu hali za nyumbani. Kwa hiyo ninachoomba tu kwamba mashabiki wote waweze kuja uwanjani, waje kuangalia burudani, na pili waje kutushangilia ili tuweze kuwapa furaha na uhakika Mwenyezi Mungu akituamsha salama watatoka na furaha.
Mashabiki wanatamba kwa Mkapa hatoki mtu, kwa Mkapa hatoki mtu, na kweli mtu hatoki. Sisi kuna kitu ambacho hatukifahamu ambao nyinyi wachezaji mnakifahamu, ambao ni siri yenu. Nini kinawafanya mkifika kwa Mkapa mnabadilika, hata kama mkiwa mchezo mmepoteza hata kwa idadi kubwa ya mabao, lakini kwa Mkapa kweli mtu hatoki? Nini ambacho nyinyi huwa mnakwenda kuanza nacho mchezo?
Kwanza ni nyumbani, alafu pili sisi wa nguvu ya mashabiki wanavyokuja uwanjani kwetu kwa ajili yetu sisi. Sisi pia tunakuwa tunapata furaha na pia tunapata nguvu za kuweza kupambana ndani ya uwanja. Kwa hiyo mimi naomba tu kwamba wao mashabiki waweze kutokeza kwa wingi. Mimi na imani kuja kwao kwa wingi ndio kutupa sisi mafanikio na sisi kupambana ndani ya uwanja ili kuhakikisha tunapata pointi tatu.